Karibu mtazamaji kwenye makala maalum niliyokuandalia. Msimulizi ni Beatrice Chalange, nitakaye kusimulia kuhusiana na athari na mabadiliko ya tabia ya nchi. Haya ni mabadiliko ya hali ya hewa kulingana na ripoti ya jopo la wanasayansi wa dunia IPCC inayoonyesha ishara ya hatari kwa binadamu. Shughuli za binadamu zinabadili hali ya hewa kwa njia zisizotarajiwa na wakati mwingine zisizoweza kurekebishwa. Hii imesema ripoti ya Umoja wa Mataifa. Utafiti wa kihistoria umeonya juu ya ongezeko kwa mawimbi ya joto, ukame na mafuriko na kuvukwa kwa ukomo wa joto duniani katika kipindi cha muongo mmoja pekee ujao. Tathmini hii ya hali ya hewa duniani imefanya jopo la Umoja wa Mataifa la wanamazingira wa serikali mbalimbali IPCC na kikundi cha wanasayansi ambao kazi yao iliidhinishwa na serikali za dunia. Jopo hilo linaongoza msururu wa ripoti ambazo zinachapishwa kwa miezi kadhaa ijayo na ni tathmini kuu ya kwanza ya sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani kuwahi kufanyika tangu mwaka 2013. Waandishi wa ripoti wanasema kwamba tangu mwaka 1970 viwango vya joto kwenye sarafu ya dunia vimeongezeka haraka zaidi kuliko ilivyowahi kutokea katika mwaka wa 50 kwa miaka 200 iliyopita. Ripoti hiyo pia inabainisha wazi kuwa joto tunalolishuhudia hii leo limesababisha mabadiliko kwa mifumo mingi ya sayansi, athari ambazo haziwezi kurekebika kwa kipindi cha karne hadi milenia. Bahari zinaendelea kuchemka na kuwa na tindikali zaidi. Barafu za vilele vya milima zinaendelea kuyeyuka kwa miongo au karne. Watafiti wa mambo wamebainisha athari mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza kwa miaka 15 ijayo, ambapo viwango vya joto vitafikia nyuzi joto 1.5 juu ya vile vya kati vya miaka 1850 hadi 1900 ifikapo mwaka 2040 kwa kuzingatia aina zote za uchafuzi wa hali ya hewa duniani. Bahari ya Arctic itakuwa na uwezekano wa kutokuwa na barafu ifikapo mwezi Septemba walau mara moja kabla ya mwaka 2050. Kutakuwa na ongezeko la matukio mabaya zaidi yasiyotarajiwa katika rekodi ya historia hata katika nyuzi joto 1.5. Matukio ya kuongezeka kwa viwango vya juu zaidi vya maji ambavyo hutokea mara kadha wa kadha moja kwa karne katika siku chache zilizopita yanakadiriwa kutokea walau kila mwaka kufikia mwaka 2100. Kutakuwa na uwezekano wa kuongezeka kwa hewa ya moto katika maeneo mengi duniani. Huku makadirio hayo yakionyesha ongezeko la viwango vya joto ni wazi zaidi kuliko wakati wowote ule katika ripoti hii, na athari nyingi haziwezi kuepukika. Waandishi wa ripoti hizi wametahadharisha dhidi ya athari hizo kusababisha vifo mbalimbali. Kwa viongozi wa kisiasa, ripoti hii ni mistari mingine mirefu ya miito ya tahadhari, lakini kwa sababu imekuja karibu sana na kikao cha dunia cha mabadiliko ya hali ya hewa cha Novemba, inabeba uzito wa ziada. Asante kwa kufuatilia simulizi hii. Msomaji ni Beatrice Chalange. Kwa heri kwa sasa.